Asante kwa kuichagua Kasi Media. Unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kusubscribe, kugusa maandishi mekundu hapo chini, kisha unagonga alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, story ambayo kwa sasa hivi na bamba vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na mimba ya Malkia Karen, ambapo inasemekana kwamba Diamond Platnumz, Simba mwenye nyota yake town, kwamba anahusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa sasa hivi trend ya sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii yote bwana inahusiana na mimba ya Malkia Karen, na wengi wanajiuliza labda mimba hiyo ni ya nani, lakini ukweli uliopo na uthibitisho kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wapo karibu na Malkia Karen wanathibitisha kwamba mimba hiyo ni ya Diamond Platnumz. Mimba bwana ambayo anatembea nayo sasa hivi tunaiona Malkia Karen mjini, tumbo kubwa na nini, tutegemee chochote hivi karibuni. Inasemekana kwamba mwenye ule ujauzito bwana ni Diamond Platnumz. Hiyo imekaje bwana? Inasemekana kwamba uhusiano wa Diamond Platnumz na Malkia Karen ni wa muda mrefu sana, ambapo watu ukipita kwenye page ya Malkia Karen unakutana na posti ambayo inaonyesha picha ya Diamond ikiambatana na caption ya kimahaba, na hilo linaonyesha dhahiri kwamba mahusiano yao ni ya muda mrefu, sio ya jana wala juzi bwana. Shout out kwa Simba Platnumz mwenye mawindo yake town, taratibu ameendelea bwana kuonyesha ubabe wake kwanza kwenye mziki, lakini pia anawakilisha wanaume wenye vizazi vyao town. Kama tunavyojua bwana Aaliyah, ilikuwa inasemekana kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Hizi ni story ambazo zilikiki last year, mwaka jana bwana, kwamba alikuwa na mimba ya Diamond na akaanza kujiona kama vile ameshakuwa Hamisa Mobetto. Wakati huo Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mrembo Hamisa Mobetto, lakini ilikuwa tayari inavyosemekana bwana, wadukuzi walidukua na kutuletea story kwamba Aaliyah ni mjamzito na ujauzito ule bwana ulikuwa ni wa Diamond Platnumz. Lakini baada ya muda kupita, Aaliyah akasema kwamba ule ujauzito umeharibika, lakini ukweli uliopo ni kwamba Diamond alikataa kuzaa na Aaliyah na anataka kwa sababu tu kulinda brand yake. Unajua Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti, kwa hiyo alifanya vile ili kulinda. Kwa hiyo inasemekana kwamba Aaliyah bwana alichoropoa mimba, na hiyo alifanya kwa ajili ya kulinda brand yake isionekane kwamba Diamond Platnumz anatembea na wafanyakazi wake mwenyewe. Kwa upande fulani ingeleta tafsira mbaya, hivyo alifanya mbinu tofauti tofauti ili mimba ichomoke, na hatimaye bwana mimba ikachoropoka. Lakini bwana sisi wazee wa VAR, inasemekana kwamba Aaliyah kiukweli hampendi kabisa Hamisa Mobetto, basi ni vile anaona kwamba akamzidi vingi sana, ama pia ndo sababu za kwa nini Diamond akatae kuzaa naye. Kuonyesha chuki unajua kwa mtu sometimes sio nzuri. Unaona maoni gani? Basi tuandikie hapo kupitia Kasi Media, sio kucomment bwana. Kama hujasubscribe na kukaribisha kusubscribe wakati huu, gusa maandishi mekundu hapo chini kisha nagonga alama ya kengele ili kuendelea kupata updates za motomoto kama hizi bwana. Sisi tupo tayari kukusogezea taarifa kem kem kila baada hata lisali moja, basi nakusogezea news tofauti tofauti bwana. Uko na mimi msanuaji wako Jonas Jones JR, unaweza kunifollow Instagram @JonasJonesJR, utakuwa umetisha kinoma noma.